Anaenda kumalizana na wao. Haleluya. Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala ndogo bila kunifunulia mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yonathani akawa anamwambia Daudi ya kwamba baba yangu hatendi jambo kubwa wala ndogo bila kunifunulia mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninawaambia ya kwamba hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hamtakufa. Haleluya. Haijalishi shetani amefika kiwango gani. Haijalishi shetani amesimama na wewe kiaje. Lakini Bwana amesema ya kwamba hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yonathani akasimama akamwambia Daudi, hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi baba yako anakufuatilia muda gani, anakufuatilia kutoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia kwamba hautafanya nini? Hautakufa. Hata wewe hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Waliosimama kukupiga vita, hao ndo watakufa. Haleluya. Haijalishi wamekutesa muda gani. Haijalishi kwamba wamekudharau muda gani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama kumwambia Mungu, unaposimama kumwita Mungu, Mungu atakutetea na vile umejiandaa kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia hautakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala ndogo bila kuifunulia mimi. Na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo asemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Daudi alikuwa ameona kibali katika Yonathani, na Mungu akawa amepatia kibali kwa Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akawa anataka awatenganishe, maana atakaposhikana na Yonathani kuna mambo itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo leo ninawatangazia kwamba hamtakufa. Hata kama shetani alikuwa amesimama, hata kama shetani alikuwa amejipiga kifua akasema huu mwezi ama huu mwaka, Mungu atasimama na wewe na Mungu atapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ya kwamba wamefanya mambo mangapi, haijalishi ni hali gani imefikia, Mungu ataenda kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwamba Daudi akaapa kwa Yonathani, akamwambia babako anajua kila kitu. Ninapopata kibali kwako, kuna vitu ambavyo vinaenda kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanaenda kuharibika leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanaenda kuharibiwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu anaenda kuharibu leo. Hiyo imani yenu sijui kama mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kwamba Mungu akamwambia Daudi ya kwamba hautakufa. Na amesema kwamba kuna mambo yanaenda kuharibiwa. Kwa hivyo leo hii kuna roho ambazo zinaenda kuharibiwa kwa ajili ya maisha yako. Licha kuwa hawa wazee waliosimama, wanaopigana na wewe, wanaoshika ya kwamba hakuna mahali utasonga, roho ya magonjwa inakuandama usiku na mchana, roho ya shida na matatizo. Wewe ni mtu wa kuomba kila siku. Biblia inasema ya kwamba leo hiyo vitu vinaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu, na Bwana anaenda kuviondoa katika maisha yako. Haleluya. Unapo Alikuwa na uzito. Daudi alikuwa anang'ang'ana. Daudi alikuwa anapigana na Sauli, lakini Bwana akamtia nguvu, Bwana akamsimamisha. Haleluya! Wewe jivae kiatu cha Daudi, mwambie Mungu, mimi niko hapa, mimi ni Daudi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana amesema kwamba hatutakufa. Bwana Yesu, hata biashara yako haitakufa, hata kama watang'ang'ana na wewe haje, hata kama watang'ang'ana na wewe kivipi, ya maisha yako haitakufa, biashara yako haitakufa, ndoa yako haitakufa, watoto wako hawatakufa, wataendelea kunawiri usiku na mchana. Kazi yako itaenda mbele, kazi yako itanawiri, maisha yako itasonga mbele, hata watu watabaki kushangaa. Wapendwa, ninakutangazia kwa jina la Yesu, waliokunyoshea kidole leo hii wanaenda kumalizika mmoja baada ya mmoja, maana Mungu ndiye ametangaza akasema ya kwamba anaenda kuwamaliza kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yonathani akamwambia usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako. Wapendwa, Yonathani yuko hapa kwa ajili yetu. Yonathani yuko hapa kwa kupigana kwa ajili yako. Yonathani yuko hapa kwa kukutetea. Licha kuwa baba yake amesimama ili kuangamiza watu, kuangamiza maisha yako, kuangamiza ndoa yako, kuangamiza huduma yako, wapendwa, lakini Bwana amesema ya kwamba Yonathani amesimama ni kwa ajili ya nafasi yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Sijui kama unapata kitu.